I'm ready kukufanyia kila kitu. Love you. Ni nini wewe? Kwa nafikiri unaweza ni fight? Wow, wewe.
Bro, usilete shida hapa.
Bro, acha kuleta shida hapa nani?
Wewe. Unaona ujinga umenifanyia wewe.
Bro, acha kuleta shida hapa bro.
Bro, unaona?
Bro, sasa shida ni gani?
Unaona ujinga?
Yes, si shida mali.
Bro,
Na mimi
Wacha, wachana.
hizi vitu utoe hapa wewe.
bro, si uachane na mimi.
Kwa nini wewe unamuuliza nini?
Bro, shida yako ni gani?
Wachana.
Bro, si uachane na mimi.
Simu nani yako
Ngoja Mario ni
Simu yako
nayo?
acha akuje bro, tutakupigia.
nani yako? Mimi sina simu yako.
Nani uko na simu yangu?
Bro, mimi sina simu yako.
No, hata simu.
Bro, mimi sina simu yako nani? Mimi sina simu yako.
Mama
Bro, usipige mawe.
Mimi sina simu yako. Bro,
Bro, bibi
namtaleta simu yangu.
madam sikuja ongea na mtu wako bro.
Namtaleta hii ni
Mimi sina simu yako. Simu yako siko na bibi yako. Bro, simu yako iko na bibi yako.
leteni simu yangu.
Si uachane na mimi nani wewe?
Leteni simu yangu.
Si simu
Usipige mawe.
Leteni.
yako iko na bibi yako nani? Wewe achana.
Leta simu yangu.
Huyu jamaa.
Una mambo umeniletea.
Bro, si uachane na mimi.
Bro, si utulie tunaweza kusaidia bro na.
Una mambo umeniletea. Una mambo umeniletea.
Bro, si uachane na mimi nani?
Nilikuwa nataka nikuulizie hivi madam. How comes umekaa na mtu 7 years na hujui kwao?
Unajua hii ni Nairobi.
Eh. But hata kama ni Nairobi.
Na hata nikwambie Nairobi kuna kitu inaitwa mchezo wa town. Hmm? Huu mtu excuse akosangi. So hadi nikakaa na assumption nikasema labda wazazi wake waliaga. Unaona? Juu huyu mtu ukimwambia ako na excuse, anasema mara anaishingi na nyanyake, mara sijui nyanyake ndo amemlea. Nataka niendelee na maisha yangu. Yes, nitasikia vibaya kumwachia mtoto, but mimi nataka akimalizana na mtoto kumlea ndo anirudishie. Na kama hataitikia hii matter nataka iende hadi kotini. Na amekuwa akini let down. Yes, amekuwa akini let down na ameni let down. Hiyo ndo kitu tu naweza kuambia, lakini mimi mtoto nakuja kukuachia, tupatane kotini.
Mpatane kotini.
Hey guys, welcome to Kito Smart KE TV. This is the channel to be. Yeah. Madam.
Yes.
Sasa umekuwa unasema, nilikuwa nataka nikuulizie hivi madam. How comes umekaa na mtu 7 years na hujui kwao?
Unajua hii ni Nairobi.
Eh. But hata kama ni Nairobi.
Na hata nikwambie Nairobi kuna kitu inaitwa mchezo wa town. Hmm? Huu mtu excuse akosangi. So hadi nikakaa na assumption nikasema labda wazazi wake waliaga. Unaona? Juu huyu mtu ukimwambia ako na excuse, anasema mara anaishingi na nyanyake, mara sijui nyanyake ndo amemlea. Yeah, atajangi wazazi mahali. So venye mtoto alikuja, unaona ukiwa na mimba tena mtoto na bado wazazi wako wako harsh on you, inabidi unatulia kidogo juu utaki kulose ule mtu, usilee mtoto peke yako.
Okay.
So I was very patient with him. Kumbe imagine mtu ananicheat. Yani nimekuwa na hiyo patience, lakini mtu anafika point ati anaenda ruracio na mimi kwao hata sijai kanyaga na mguu hivi. Hata siwezi kuambia nyumba ndio hii huku ndo kwao. Imagine. Mi niko na hasira sana.
Okay. Sasa tuseme huyu jamaa venye how comes kuna kitu inanichanganya. Huyu jamaa anafanya job mchana ama usiku juu time anakaa na huyu utajua juu najua anakuchanganya akili. Juu time kaa huyu anakaa huku anakaa huku. Kwani ana manage aje kukaa kwa hii boma na hii boma ingine hujajua ako wapi? Hiyo ndio kitu inanichanganya.
Sasa mi nikiangalia naona ni kama ana balance, ana multitask, si wote wawili. Juu kuna time anaweza kuja masaa kama ya 5 jioni, atoke masaa za saa 5, aniambie nimeitwa job na tuna travel. Hadi saa zingine ananiambianga ametravel for one week. Simuoni for a week. Ati ameenda job. Wame site sijui wameambiwa waende kwa site fulani, mara ako Mombasa, mara tena ako Kajiado. Yani ako tu na mahali kwingi kwa kwenda. So unaona hiyo hata siwezi kuwa suspicious. Yes, juu ana multitask. Lakini kuna time anaweza kuja atoke tu mbio aniambie, "He, nimepigiwa simu siwezi kaa." Anatoka anaenda, amepigiwa simu anaenda job, haezi lala, haezi kaa. Anaenda na hivyo ndo hivyo. So mi hata singeshuku anything.
Wa. Hey.
Singeshuku anything.
Saa tuseme but jamaa alikuwa mtoi analinda mtoi vizuri anatuma do kama ni kuvaa.
Hakuna, ni kusumbuana.
So ulikuwa unamforce.
Tulikuwa tunasumbuana, si anajiambia. Tulikuwa tunasumbuana, lazima nimforce, nimwambie lazima ufanye hivi na hivi. Ye hakuwa anajiambia, ye hata ungemuuliza mtoto hata sahii ako PP what hajui. Ye anadhani bado mtoto ako playgroup.
Mtoto sahii amemea, ni mkubwa sahii, hata ajui. Juu hafuatiliangi mtoto wake.
Juu venye tulikutana nao first time walikuwa wanaongelea story juu na Lorasho hadi wamefanya nikajua Lorasho, mimi sikuwa najua Lorasho ni nini.
Hata siamini.
So kufuatilia fuatilia tu kutarajia tupate kitu kaa hii. Kufuatilia fuatilia tukaona oh, ameambia huyu atoke then amekutumia fare ukam. Imagine unakam unaenda kulalia bed, wa analala na wife wake.
Imagine
Mna yani hiyo bed yenye wanafanya mambo hapo usiku, pia unaenda unafanya hapo mambo na yeye mchana.
tuna share.
Huwezi hukuwa na sense kitu about huyu jamaa.
Sikuwa na sense. Isipokuwa time moja tu alinipatianga nini UTI. Hapo ndo nilianza kushuku na nikaanza kujaribu kuinvestigate, but sikumpata na anything. But acha nikwambie, mimi nimejichuna hivi masikio. Ile uchungu niko nayo, nimejisacrifice. Saa zingine natoanga pesa hadi kwa bank savings zangu. Na nafanyia ule mwanaume kitu anataka. Saa zingine ananiambia niko down, namsaidia na pesa yangu, ananidanganya atanirudishia pesa, inasahaulika hivyo. Yani amenidrain tu emotionally, amenidrain tu kila mahali. Anakula tu pesa yangu, ananidanganya ananipenda, yani amenidrain kila mahali, financially, emotionally, kila mahali, eh?
But hebu niulizie, si mi huona sometimes mtu ameoa wife kaa wawili, watatu, wanne. Juu wewe umesema amekaa naye for 7 years na ule amekaa naye for 5 years. What if you decide tu wewe ukuwe wife mkubwa, yeye akuwe wife wa pili, ama story kaa hiyo hutaki? But sasa najua utataka juu hukuwa unajua hiyo story. Wewe si ndio tumefanya ukajua hiyo story.
Acha nikwambie, unaona watu wakubwa wanakaanga chini wana agree. Shida yeye anafanya vitu behind my back. Unaona? Na mimi akitaka kuoa mtu mwingine, anafaa niketishe chini aniongeleshe. Kama sitaki, yeye aendelee na ule, mi tuachane pia mi niendelee na maisha yangu. But huyu amekuwa akinideceive ananipenda, but bado ako na mwingine. Alikuwa ananideceive. Bado ananipenda lakini bado ako na mwingine. So hata wewe ukikaa chini ukiwa ujiweke in my shoes, unaweza rudia mtu kama huyo kweli? Ni nini ingine amedanganya hiyo miaka 7?
Siwezi. So tuseme hivi tulikuwa nataka
Maybe hata ako na watoto wengine, no wonder wake anashindwa kulea.
Wa.
Yes.
Sasa hapo unaamua aje kulingana na wewe venye hii story ime happen, unafikiria nini?
Mimi chenye tu nimeamua, nataka niendelee na maisha yangu. Yes, nitasikia vibaya kumwachia mtoto, but mimi nataka akimalizana na mtoto kumlea ndo anirudishie. Na kama hataitikia, hii matter nataka iende hadi kotini. Yes. Kama si kotini, mi sijui mahali tutapelekana, but nataka nimwachie mtoto pia mimi niende nikaoleke venye yeye anaenda kuoa. Haezi nizalisha alafu mimi nimlelee mtoto yeye anafanya mambo zake huko nje.
Si kwa ubaya madam, naweza uliza. Venye umesema story na kotini nikakumbuka, mko na marriage certificate?
Hatuna marriage, but ikifika kwa mtoto kuna venye mtu anapelekangwa kwa government kama hulei mtoto wako. Kama ni DNA test watafanya, mtoto hata hakuna mahali hata ananifanana. Anakaa tu babake, sura, pua kubwa, venye tu babake anakaa hivyo. Wanafanana. Eh?
Na mtoto ako how old?
Ako miaka 4.
Unataka kusema anaenda shule? Baada nisikie ukiongelea anaenda shule.
Si ndio? Mtoto anaenda shule.
So tuseme wewe unaamini, tuseme madam, si kwa ubaya.
Mtoto ni mkubwa.
Tuseme tu wewe unaamini huyu jamaa umekaa tu hivi, hakuna penye pia unamsumbua kando kando juu anakusumbua story na do kulipia mtoi shule. Una kampango ka kando pia wewe kenye kana provide?
Mimi kusema ukweli sina mpango wa kando. Na hata ningekuwa na yeye, singekuwa namtafuta. Juu ningekuwa na uwezo ya kujilelea huyo mtoto. Singekuwa na mpango wa kando, singekuwa namtafuta. Unaona? Yeye amekuwa akinicheza akili, ananidanganya venye ananipenda, ananiambia tutaoana nini. Hiyo miaka 7 tu, ameishi kudanganya tu.
But
Kunipeleka tu out tudogo ati unasikia akisema ati ananibuyia ati chipo na kuku. Ajui sahii mi nikipata hata mtu sitakula hiyo chipo na kuku. Chipo na kuku naweza jinunulia. Mi nataka nipeleke Kempinski mahali hata nikiingia hivi.
KFCC. KFCC.
Hata hiyo ni kidogo.
Nimesikia madam.
Mi nataka mahali nikiingia hivi hata nisikie enyewe naingia mahali kwa maana. Sasa yeye siwezi kuwa nimemvumilia time hadi hakuwa na job. Unaona hiyo 7 years, acha nikwambie tumeteseka. Before apate hii job yake ndo ameanza kukua malaya. Before apate hii kazi yake. Ameshika hiyo pesa kidogo akaanza kukua malaya. Left, right, center, up, down.
Kila mahali. Nono, konde, nyeupe, nyeusi, si unaona? Alinioa, tumepatana 7 years ago. Mi ni mweusi. Mi hata si mweusi, mi ni chocolate. Aliendea kitu nyeupe. Unaona?
Machine cake.
Aliendea mtu hata mnono kunishinda.
Machine.
Unaona?
Tuseme ako na tamaa.
Ako na ofisi mwingi. Ye ni kama haina.
But madam, naweza ulizia nikaa uko na kakitu juu niliona ukasema ukaambia director wangu hapo hadi naweza oa huyu, nilisikia ukisema unaweza oa huyu, kumaanisha most of the time wewe unajimanage na pesa zako, si eti unamtegemea.
Yes, most of the time ni mimi natoanga pesa kwa mfuko, na ndio maana nasema yeye ni deadbeat dad. Na nikisema naweza oa mtu, sikuwa nasema juu nataka, nasema juu huyu mtu nikijua mahali tumetoana,
Hasira.
niko na hasira na yeye. Yes.
Ai madamu, ni uchungu hadi mimi naifeel na si mimi. Guys, hope mnasikia hapa venye kuko. Ni uchungu by the way, waste mtoto wenyewe for 7 years. Mumezaa na yeye mtoto. Na unaanza unaona mahali unajua wanaume siku hizi sijui shida ni gani. After all unaona umemtumia like for hiyo 7 years, unakutana na madam mwingine unaona ni mashini, ni mrembo.
Imagine. Mi hata sahi nikipata hata depression, sijui mtoto wangu anaweza kaa aje. Juu sahi na feel ni kaa already I'm depressed. Juu sitaki kuimagine all nimego through na huyu mwanaume. It's very sad aki. Very sad.
Bali madamu sijali. So unapata mwanaume amekaa nawe sa feelings, tuseme feelings sana anaweka kwa hiyo 5 years. Juu anaona hiyo ni kitu mbichi hajatumia sana. Juu anaona wewe amefanya na wewe mambo hadi umezaa. But then you are naweza ku appreciate, but then you are so wewe ni beautiful, si eti ni nini.
Eh, akaona nimezeeka. Asante. I hope yeye anaweza kuwa anaona hivyo.
Eh. We ni mrembo. Hakuna kitu unakaa ni mwili uko nayo, mimi naona uko sawa. How comes huyo madam pia si eti ni mbaya, ni mrembo pia, si eti naweza sema ni mbaya. But sasa tuseme huyu jamaa tena kutokee na mtu mwingine mrembo anaweza enda huko, but nataka uniambie tabia za huyu jamaa kama uko ushaikuwa wewe tabia za huyu jamaa, unielezee kama ulikuwa ukitembea na unaona anaangalia mademu ama nini. Huwezi jua, maybe ulikuwa unamsoma ama uko na, nataka unielezee tu ka short story kwa huyu jamaa venye mmekaa, venye ulikuwa unamsoma, kama ulikuwa unamshuku ama
Okay. Okay, unajua in the first place, saa zingine wanaume hukuwa hivyo, but mwanaume anakurespect hafai kukua hivyo. Yeye kuna time alikuwa ananyonga shingo, tukiwa town tunatembea ananyonga shingo anaangalia mbio. Alafu ukimuuliza, anasema ati kuna kitu nilikuwa naangalia, ananyamazia hapo. But alikuwa ananyonga shingo, anaangalia wanawake. But hiyo time yote mimi juu nilikuwa najua napendwa na sikuwa na insecurity, mimi nilikuwa nasema tu ni sawi, sahi ndo inaniclick kwa akili, naona yenyewe ni vitu alikuwa anafanya behind my back.
ni sawa.
Juu kila time ananyonga shingo anageuka, amenyonga tu shingo anaangalia. But mimi acha nikwambie kitu moja na sita kudanganya. Hii hasira yenye mimi niko nayo. Eh? Huo mwanaume ni mmoga hivi. Mimi sitai mrudia. Wacha tu, kwenye tutapelekana hata kama ni wapi, wacha tupelekane. Na kwangu nisiwahi muona. Hiyo nyumba in fact
Hiyo nyumba ni yako ama ni yake madam?
ni yangu, tunaishi na mtoto. But unaona rent kusumbuana, school fees kusumbuana, kila kitu yani tunasumbuananga tu. Kila kitu ni kusumbuana. Tuko ups na downs kusumbuana, everything tunasumbuananga. But ni sawa. Time yake inafika. Nampelekea mtoto, alee mtoto, mimi niende nioleke pia mimi juu si ati time yangu imeisha, unaona? Na pia masaa inaenda, na siku zinaenda, na miaka inaenda.
Hope watu msikuwe wanaume mko hapo nje, hope mnaona hapa na wasichana, not wanaume, wasichana mko hapo nje na uko na mtu na unamtrust. Sijui kama mna feel hii story ya huyu dem, huyu madam. Sai ona venye amefanyiwa. Unajua heartbreak ni kitu ingine mbaya. Si heartbreak si kama ati umekosewa na mtu umepigwa ama nini. Mimi na feel na nimekaa hapa. Imagine huyu madamu ako na mtu huyo jamaa, wame stay naye for 7 years, wako na mtu huyo 4 years. Na of which sasa yeye ameamua decide anasema nenda Lorasho na madam ule Madam Brown. Aki, wanaume ona mtoto wenyewe venye ako hadi hey. Unaweza jikuta by the way tunafuatilia story zingine, but unaweza fika mahali ufuatilie story itakushinda akili. Madam, na feel hiyo story yako.
Lakini ni sawa tu. Sasa niachie Mungu yote, juu hakuna kitu naweza fanya.
Hii si eti hata kuachia Mungu madam. Madam, Shika hii simu. Nataka waambie tu watu hapo maneno. Wa advise tu wasichana, nataka tu advise wasichana pale kwa screen. Wa advise tu kulingana na venye wewe umeona. Hiyo ni ya sauti.
Saseni, mimi kitu nimejionea leo kwa maisha yangu yote sijaiona. Nataka kuadvise wasichana wadogo, kama una pesa jitafutie pesa. Usitegemee mwanaume akusaidie. Hata ukizaa huyo mtoto jua ni wako peke yako, si wako na baba yake. Hawa wanaume anataka kuonja hapa, anataka kuonja pale. Wanaume ni wale wa wale. Maybe kuna wazuri, mi sijui, maybe mimi nimepatana na wabaya, but kitu naweza wa advise, mjue kujitegemea. Na kama ni msichana mdogo bado, usikuwe na haraka, usikuwe na haraka ya kuenda kuoleka ama mwanaume akudanganye anakutaka. Usikuwe na haraka. Take time kusoma huyo mwanaume. Sasa kama mimi kitu imenifanyikia, mimi ni mdogo, but unaona anaenda kuoa mtu mkubwa kunishinda. Anaenda kuoa mtu hata hatukaribiani age. Anaenda kuoa mama mzee. Hata nashuku huyo mama ako miaka mingi kumshinda. Ni kama sugar mummy kwake. Ndio maana wasichana siku hizi mnajipata kwa situation yenye umeoleka, umepewa watoto wawili, umeachwa, ujui huyo mtu hata mahali yako, ameenda ameoa huko, amekuwa na wanawake, ako na baby mamas kama watatu ama wanne. Juu ya nini? Mwanaume ni ako irresponsible. Be careful. Hii ni Nairobi na Nairobi ni mchezo wa tauni. Hii ni mambo ya tauni. Na mimi hii heartbreak niko nayo pia hapo siwezi kataa mtu mzuri, siwezi kataa mtu akini approach hivi. Asanteni sana.
So guys, hope mmesikia hapo. Wasichana, especially wasichana wa Nairobi, ushago at least mzazi atafuatilia apata aseme wewe wachana na mtoto fulani, mtoto ni mbaya. Wasichana wa Nairobi mko mbali na wazazi. So guys, hebu nataka Kito akuja amalizie hii story juu according na venye nimesikia. Kito, hebu kuja ndugu yangu, mi nimehurumia huyu mtoto wenyewe ndugu yangu.
Mimi nimekuja baba. Ulikuwa umeendelea endelea kidogo tu nikuachie. Madam, sijajua umefika wapi, naona mmeenda sana, umefikisha 15 minutes. Nilikuwa nimekimbilia maji.
Tumeongea ongea.
So mmefikishana wapi?
Mi nimemwambia venye mi na feel kuhusu hiyo relationship.
Aha.
Na kitu nimeamua nimwachie mtoto, mi niendelee na maisha yangu juu bado sijazeeka. Na kama hatataka hivyo, itabidi tupelekane kwa koti juu ya mtoto. Juu hatukuwa tumeoana, but alee mtoto wake juu hapo ndo tunakoseana heshima.
Mtoto wake. But my question is that the guy, he normally contribute.
Ni ile kuforce. Mostly I do all the biddings kila time. Yes, mi ndo najikuwa najisaidia most of the times. Na hata hiyo job yake iko na do, so mi sijuangi mahali pesa yake inakuanga inaenda. Yes.
Huyu jamaa for sure anafanya job gani?
Ni constructor tu, ako na pesa. Juu anasimamilianga saa zingine. Yes.
We unajulikana kwao ama hujulikani?
Sijulikani, mi saa zingine ananiambia anaishi na nyanyake, sijui tena nyanyake ndo amemlea. Yaani usikiangi, hadi naonanga ni kama ni orphan.
Yaani hajai kuambia kama
For those 7 years, naweza sema nilikuwa mjinga, I was blinded by love. 'Cause sikuwa keen na chenye alikuwa ananidanganya. Yes.
Hajai kuambia ako na wazazi ama mwenyewe hujaifuatilia ukajua that ako na wazazi?
Nilijaribu kufuatilia, but alikuwa mtu anageuza tu story. Anaanza kuniambia, "Ah babe, tunaweza enda out." Unajua sasa ukiwa dem na mimi ni wa Nairobi, ah, niulize mtu kitu, uone amegeuza story, ananiambia, "Babe, tunaweza enda out, nikupeleke kwa mall, nikubuyie chenye unataka." Ah, unajua sasa utasahau, hutataka kumuuliza msikosane.
Utataka kuuliza msikosane.
Yes.
Okay.
So nilikuwa hivyo, nimedanganywa hiyo time yote hivyo.
So according to me, najua mmeongea mengi na ndugu yangu na naweza maybe kuuliza maswali yenye nauliza, maybe nikuwe narudia kenye mshaongea.
Ni ukweli.
Uamuzi wako ni mgani?
Mi uamuzi wangu, mahali nimesimamia, nataka kuoleka tena, niendelee na maisha yangu, juu bado miaka zinasonga.
Unataka kuoleka ama hutaki kuoleka tena?
Okay, sitaki kuoleka tena lakini nataka at least nikipata the perfect person niendelee tu naye juu pia huwezi kaa, unaweza kaa bila mwanaume, but unaona situation yenye niko saa hizi, nataka kuanzia familia. Mi nilikuwa serious na ndoa. Nilikuwa very serious. Yeye alikuwa anajulikana kwetu na watu wote. Kuanzia nyanya kwenda cousins, yeye alikuwa anajulikana. But yeye hakuwa anataka mimi nijulikane kwao, ni kama juu hata huyo nyanya yake bado walikuwa na Issues, hataki nijulikane, unaona?
Hataki ujulikane.
Yes. So mi nataka nipate mtu serious na lakini bado si sahi, itani take time because sahi hata na feel nikaa niko depressed, niko na stress.
Itakutake time.
Nilimzalia, saa zingine mi ndo namlelea mtoto mahali yeye ananiambia haezi. Yani nimekuwa there for him throughout.
There for him, yeah.
Time hakuwa na job, I was there for him until amepata hii job, sijuangi mahali pesa yake inaendanga.
Inaendanga.
Yes.
Huenda maybe tukimalizia, juu naona dakika zimefika, ni dakika ya 18 inaelekea dakika ya 19. Na ndugu yangu ako hapa hivi, huenda alikuambia maybe umwambie last word ama something that you have yenye unaweza mwambia kwa kamera. Umemwambia anything?
Ah, sijamwambia.
So do you have anything yenye unaweza mwambia pale ukimuita mwenye aliyekuwa baba kama baba ya mtoto wako? Do you have anything kumwambia ukiangalia kamera?
Baba Talisha, kama unaona hii, acha nikuambie. Mimi nilikuwa nakupenda sana. But wewe ulini let down na umalaya yenye ulikuwa unaenda kupiga huko.
Alikuleta ama amekulet down?
Ameni let down na amekuwa akini let down. Yes, amekuwa akini let down na ameni let down. Hiyo ndio kitu tu naweza kuambia, lakini mimi mtoto nakuja kukuachia, tupatane kotini.
Mpatane kotini.
Yes.
Ulikuwa umemshuku kitambo kitambo, umemshuku?
Nilikuwa namshuku but nilikuwa blinded for love.
Blinded, huku ukuwa jua kitu kinaendelea.
Yes, nilikuwa blinded tu for love. Sikuwa naona anaweza nifanyia anything.
Juu huyu mwanamke hana ubaya na wewe na hakuwa anajua. Do you have anything ya kumwambia maybe?
Yes. Mi naweza mwambia asiingie kwa shimo akiona. Juu huyo mwanaume kama anaweza ni cheat for 7 years, yeye si special. Anaweza chitiwa hata yeye. Hata wakienda hiyo ruracio kama wataenda, labda wataenda wasikizane huko, mi sijui. Maybe hata maliza 2 years atamcheat bado. Yes. So asiingie kwa shimo, shimo yenye anaona.
Ni yenye anaona.
Yes.
I think nyinyi wenyewe umesikia. My people, my team, my Kito Smart KE TV team, mi nimesema thank you for being supportive. And Mr. Movat, asante kwa kuanzisha kuendelea manze. Nilikuwa nimekimbilia maji, juu unajua sasa huku kaya akisema nitafute maji nikunywe kidogo. Mi nimesema asanteni sana kwa wale watu wote wametusupport ama wametukeep here. I think wamesikiza kutoka kwa msichana mwenyewe. And if you have a comment yenye unaweza comment down there at Kito Smart KE TV, comment umwambie anaweza fanya ni nini kitakachomsaidia ama kuwa na uamuzi mgani. Mimi nimesema asanteni sana kwa sababu sina lingine, sina budi kumalizia. Maybe tupatane next time. Bye bye.